Moro Online Media.
Tunajua sasa hivi YouTube imekuwa ni moja kati ya platform kubwa sana, watu wanaitumia kwa vitu kibao, au sio? Lakini pia kupiga hela ni one among the causes watu wanaitumia sana YouTube na vitu kama hizo. Sasa leo mshikaji unanicheki, lakini pia niko na washikaji zangu tunapiga story, tunaelekezana jinsi gani ya kupiga hela YouTube na vitu kama hizo. Lakini sisi tutatumia review zetu za mapato yetu, jinsi gani tunapambana tulipofikia na jinsi gani tufikie yale malengo, au sio? Sawa. Kwenye simu yangu nina application inaitwa YouTube Studio. Sawa. YouTube Studio ni application ambayo ina kwa wewe YouTuber ni muhimu sana, ambayo inakuambia kila kitu unachokifanya kwenye YouTube yako, mwenendo wako wa viewers, mapato yako na kila kitu, au sio? Sasa sisi ni Moro Online Media, karibu na nataka tuanze kuangalia tuna pesa ngapi, au sio, mpaka saa hizi mwenendo wetu wa kupiga pesa ukoje na tunafeli wapi na strategy zipi tutumie ili kufikia malengo, au sio? Sawa. Natumai kila mmoja anaweza kuwa na simu yake ambayo ina calculator, au sio? Sasa au nikimbie hesabu blaza, sisteri hii inakuwa ni kipengele. Okay. Kitu cha kwanza ambacho tutaanza kukiangalia, tutaanza kuangalia analytics au analysis za kiasi gani tunaingiza, au sio, kwa video. Na YouTube wana utaratibu wa kutoa kila baada ya siku 28, wanaangalia mnaendaje kimapato, au sio? So cha kwanza basi tutaanza kuangalia ni video zipi ndani ya siku 28, video zetu zipi zimeanza kupata visenti senti, sababu unajua dola mpaka ikamilike ni senti kadhaa, au sio? Sawa. Sasa sisi hapa tutakifanya na nitawatajia videos hapa ambazo zina mtiririko mzuri. Video ya kwanza ambayo inaonekana ina senti nyingi nyingi sana, sio dola, senti, ni senti 10, sawa, ambayo ni video ya Huba. Kuna video fanya ni upload ya Huba, ile yenyewe ina senti 10, sawa. Lakini video ya pili ni ya Jeje ya reaction ya Diamond, ina senti 4. Na video ya tatu ndani ya siku 28 hizi ni ya Morogoro kuwa kama New York. Lakini pia tuna video ya mafuriko ya Morogoro, tuna Mkanga Chips yule wa pale ana dola 2, ana senti 2. Tuna Magufuli na zingine nyingi. Lakini video ambayo imeuploadiwa hivi karibuni na ina dola 3 ni video ya Mash J. Makofi kwa Naza. Sasa video ya
Ina dola, ina senti.
ina senti. Dola ni kipengele kikubwa, tuna explain. Naomba simu zenu za calculator, au sio? Senti dola moja, $1. Dola, sawa? Dola moja ni sawa na senti 100. Umeelewa vizuri? Na Naza video yake ina dola, ina senti 3. Kwa hiyo Naza anahitaji senti ngapi ili kufika senti 100 ili apate dola moja? 97, si ndio? Right. Kwa mujibu wa video ya Mash J ambayo alifanya Naza, ina almost dakika ngapi? Nani anaweza kuangalia kwenye YouTube fast? Okay, ina dakika kama 10 na, si ndio? Lakini kwa mujibu wa analytics inasema kwamba asilimia kubwa ya watu walioangalia, sawa, wameangalia dakika 2 tu za mwanzo. Si unaelewa? Dakika 2 tu za mwanzo. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba video yoyote ambayo unaiupload YouTube, kwanza urefu ni muhimu sana. At least kuanzia dakika 10 na kuendelea. Urefu ni muhimu sana kwa sababu umeona hapa kuna nitaja video nyingi lakini zingine hazitaji ambazo tushazi upload lakini hazina hela. Kwa nini? Kwa sababu video inaanza ni nini?
Ndefu. Kwa hiyo usi expect hata kama ukapata viewers laki, alafu naweza akapata viewers 10,000, hapo video yako ilikuwa na dakika 2, hapo kwake ni dakika ngapi? Labda 10, yeye atapiga hela zaidi ya wewe uliokuwa na video fupi. So maana yake video ndefu ni muhimu, lakini pia cha pili, dakika kwa utaratibu uliofanywa, research iliyofanywa na YouTube, watu hawakai kwenye YouTube zaidi ya dakika 2. Yaani mtu angalie video yako dakika 2 zipite, aendelee kuangaliaga tu. Kama una kitu fulani very sensitive cha kumpa wewe mtu atabaki kuangalia. Kwa hiyo muhimu ni kwamba make sure in every clip, in clip yako yoyote ambayo unaipost, dakika 2 za kwanza ndio ziwe the best of your videos. Tunaelewana? Yaani make sure dakika zile za kwanza ndio zinamfanya mtu abaki. Kwa sababu unaweza ukaweka madini mwishoni. Ukiweka madini mwishoni mtu afiki. Mtu anakaa tu, mbona sio ni muhimu. Skip hapo. Lakini dakika za kwanza zikiwa tamu zinamfanya mtu abaki. Kwa mtu wameangalia dakika za kwanza kwanza. Sasa explanation inakuja hivi. Video ya Naza naitolea mfano kwa sababu ndio iko at least wazi kwa nini? Ina viewers 140. Unaelewa? Imetupa senti ngapi? 3 kwa viewers 140. Na sisi tunataka $1, 1 USD, ambayo 1 USD ni sawasawa na senti 100. Sawa? Tuna kipengele. Easy question. Sawa? Swali rahisi sana. Kama viewers hawa wametupa senti 3, tunahitaji viewers wangapi kupata senti 100 ili tupate $1? Maana yake nini? Calculator. Fanya hivi. Chukua hii, gawanya kwa 3.
Wanafunzi.
3 gawanya kwa 3. Point, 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 point.
46.666.
Tunachukua sisi 46, si ndio? 46. Sasa ina maana ni kwa maana yake ni kwa maana yake nini? Maana yake tunatakiwa tuwe na viewers 140 times 64. I mean 46. So maana yake ni kuchukua calculator yako, jumlisha, zidisha viewers hawa mara 46, utapata ngapi?
600.
6,300. 6,300 ndio viewers wanaoweza kutupa sisi senti 100, ambao ni sawa na $1 USD, ambayo ni sasa kwa sasa hivi ni shilingi 2,300 na kama 14 hivi. Sisi tunasema tunaelewana? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake video ya Naza ili itupe sisi dola hii, ili itupe shilingi 2,300, inatakiwa kuwa na viewers wangapi? 6,000 ngapi? 300 ambao wameandika. Umeelewa? Sawa. Kuna kitu kinaitwa threshold. Threshold ni ipo kwenye tuseme kama akaunti yetu ya online, akaunti ya pesa ya online ambayo inaitwa AdSense, ambayo kwa mujibu wa utaratibu wa YouTube, ili kuipata kwanza, kuidraw hela ya kwanza kutoka kwenye hiyo akaunti ya online, lazima tuwe na dola USD 100, ambayo sasa kama na 230,000 hivi. Unaelewa? US dola 100 lazima tuwe nazo. Sawa? Je, the question comes, ili tupate $100. Kama video ina yenye viewers 6,300 inatupa $1, au sio? Je, ni viewers wangapi, sawa, wanatakiwa watupe $100 ili tuweze kuitoa hela yetu kwenye threshold ya account? So definitely ni hii mara hii mara 100, 6,300 mara 100, sita hivi na 30,000.
Laki sita na 600,000.
Na msafara wa mama na kenge hawakosi.
Ni 600,300,000.
Laki
Sita.
630,000.
Oh.
So
Bana, ni hesabu ya kalkuleta juu kisha piga kichwa
umeelewa? So maana yake nini? Maana yake ni kwamba ili tuweze kuitoa hela yetu ya kwanza US $100, lazima tukicalculate kwenye viewers wetu wote ndani ya siku 28, ambayo kila tarehe 21 ndo mtonyo unatoka. Kwa kila tukimaliza siku 21 kuanzia leo, let's say tarehe 3, tukicalculate videos zetu zote ambazo tumeanza kupost ilifika tarehe 21, tutakuwa tumefunga viewers wangapi? Tumesema 630,000. 1, 2, 3. Hii ni sawa? Hii
Ongeza
umeelewa? Kwa ili tupate dola hizi 100, lazima tuwe na viewers hawa kwenye video zetu zote mpaka hapo jamaa atakapokuja kupiga, ambao ni tarehe 21 every month. Sasa sisi tuna umeona hawa viewers, sisi tuna viewers 3K mpaka sasa hivi. Ukiangalia kwa siku, calculate kwa siku 28 zilizopita mpaka leo tuna 3,000 tu, ambao ukitoa hapa utapata 6 1, sawa? Ukitoa 3,000, kwa tunabakiwa tunadaiwa viewers 600,000 na buku. Hivyo. Yeah, kitu kama hicho. No. Hii si 630,000, si tuna 3,000. Sio hivyo baba. Tuna 3,000. Tuna 3,000. Kwa hiyo tunadaiwa, toa hapo hii toa 3,000. 630,000 toa 3,000. Kwa kama kuna 626,000.
27.
Unaelewa? Hizo ndio viewers tunadaiwa ili kufikisha in 21 days. Kwa sababu kila tarehe 21, kila tarehe 21 inatoka, lakini uzuri wa hizi hesabu ni kwamba sio specific kwamba zimeganda hivyo hivyo. Inategemea sometimes tunapata matangazo yale, sababu matangazo yalivyo, mtu anapobonyeza click, kuna kitu kinaitwa clicks, kuna mtu anabonyeza skip, sawa, kuna vile vitu vyote vinahesabiwa vile. Kwa hiyo tofauti na viewers, kuna zile matangazo na clicks ambazo zinaweza kutuongezea dola kwenye nini, kwenye threshold yetu. Kwa cha msingi nini tunafanya? Kupata as many viewers as we can, sawa? Sababu kuwa na clip nyingi sio issue. Issue ni kuwa na clip chache zenye viewers wengi ili kufikia, sio namba nyingi. Kwa kuziona hivyo unaweza ukachanganyikiwa, kuna tunafikisha hizi laki ngapi si nini? Sio namba nyingi. Cha msingi tu video zetu tunafanya ili ziende.
Hapo mimi sijaelewa kitu. Kwamba yani mfano mwezi huu tumefikisha labda hizo 630,000. Na maana hizo hizo zinakuwa zinahesabika na mwezi unaokuja au kila mwezi na viewers wake wapya?
Ukifikisha nini hiyo hela ambayo inatakiwa, let's say ukaitoa, sawa, Zinaanza kuhesabiwa viewers ambazo zitaanzia kuanzia ile tarehe inayofuata. Kwa hiyo unakuwa una sifuri. Namba zinaendelea kuonekana, lakini kwenye mahesabu ya hela viewers wanaoongezeka from there.
Wanahesabiwa moja. Kwa hiyo hutoi tena mpaka wafike 600,000.
Sasa hapo hii threshold ni swali zuri. Hii threshold ni kigezo kimojawapo cha YouTube kutoa hela, kuona kwamba una spidi gani ya kuwa partner, kwa sababu ukiwa YouTube partner ndo wanakupa revenue au mapato ambayo wenyewe wanayapata kutoka matangazo. So matangazo unaona yanatokea kwenye channel yetu au channel mtu mwingine ni matangazo ambayo YouTube wenyewe wanapewa na watu. Bwana, tunaomba haya matangazo yetu mturushie kwenye account zenu. Kwa hiyo viasilimia vidogo sana ndo wanawagawia watu ambao ndio sisi sasa. Kwa tunakuwa na partner. Kwa hiyo ili kukamilisha upartner lazima ufikie hiyo threshold ambayo ni ya USD 100, lakini baada ya kuifikia hiyo tunaweza kutoa dola 20, tunaweza kutoa dola 10 tutakayotaka sisi wenyewe. Lakini lazima hichi kigezo kwanza tukibreak, tunatumia strategy gani ili kubreak? Simple calculation. Hivyo, so kama pia you're struggling kupata mtonyo YouTube and stuff like that, you might want to follow that na kuangalia jinsi gani unaweza ku beat that. So simple calculations ni vihesabu tu vidogo vidogo, lakini sio vingi. Cha msingi ni kuwa na strategy, kuwa na video kali, lakini pia jinsi gani tunapata viewers. Bye, ciao.
Moro Online Media.